Ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021. Karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Siri yafichuka mauaji ya mjamzito na watoto, lakini askofu afunguka atoa angalizo. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4. Ang'atwa sehemu za siri na mbweha akitoka kupasha. Habari pia ipo katika ukurasa wa 4. Malipo ya fidia yalipwe kwa wananchi, ni maneno kutoka kwa Shaka, na habari ipo katika ukurasa wa 20. Lakini polisi ya London inachunguza sherehe zilizofanywa ofisi ya waziri mkuu, na posta watakiwa kinara anwani za makazi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Huru kweli daima. Mauaji ya kikatili sasa ya muibua Dr. Mpango atoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuwasaka wahusika. Lakini Majaliwa asema tumejipanga kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan kuleta maendeleo nchini. Mbivu mbichi kujiuzulu Ndugai kujulikana kesho. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Jamvi la Habari, habari kuu anasema Majaliwa asema Watanzania tushirikiane kuipa Tanzanite thamani. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Lakini jeshi la polisi latoa kauli askari 7 wanaotuhumiwa mauaji Mtwara. Dr. Mpango atoa siku 5 waliofanya mauaji Bahi wapatikane. Habari pia ipo katika ukurasa ndani katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na kama inavyojulikana leo ni siku ya kuzaliwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hapa kuna habari imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili la Jamvi la Habari na imeandikwa Happy Birthday Mama Samia. Niamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Rais Samia kerwa mauaji, amtaka IGP kuyakomesha haraka. Aliyedaiwa kumuua mjamzito watoto anaswa, wengine mbaroni tuhuma za mauaji na bibi kizee. Habari ipo katika ukurasa wa 2 na wa 3. Takwimu za wagonjwa vifo uviko kutangazwa, lakini askari mstaafu ajinyonga kwa kutumia waya wa pasi. Kwa habari zaidi basi pata nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Rais Samia aagiza kukomesha mauaji, lakini Majaliwa ataka Watanzania kuipa thamani Tanzanite, na serikali yaweka pingamizi kesi ya kujiuzulu Ndugai. Kwa habari zaidi basi jipate nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika kurasa za mbele ni na gazeti Mwananchi Tanzania. Ngoma bado ngumu, polisi wataalamu waeleza ugumu rais wa kujinyonga mahabusu, lakini ndugu wa Musa bado asubiri mwili, makachero waweka kambi Mtwara. Kongamano la muunganiko kidigitali leo. Lakini sababu habari nyingine hapa inasema kilichoibeba benki ya CRDB kupata faida. Kwa habari zaidi basi pata nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Kujipatia nakala hizi basi tuweze kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa hapo kwa application ya TimesMajira na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bora kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Niendelee katika kurasa za michezo na burudani. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Vilabu vya soka Rombo vyapandwa na wazimu, lakini wapenzi Yanga wasema hakuna anayeweza kumng'oa Nabi. Kwa habari zaidi basi pandeni nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima, Simba ya zama Kagera, lakini robo finali AFCON yahamishwa, Yanga kuifuata Mbao FC kibabe. Basi kwa habari zaidi pata nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Jamvi la habari katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa wanasema Comoros bado wanaishi kwenye akili za watu AFCON. Na katika upande wa burudani, penzi la Paula na Rayvanny la pumulia mashine. Kwa habari zaidi basi unaweza kujipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba yapakatwa tena, wachezaji wajilaumu wenyewe kukosa mabao. Sasa waachia Yanga kutamba kileleni kwa pointi 10 zaidi. Habari kubwa hapa inasema nyingine, Nabi amtaja ushindi hesabu kombe FA. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Simba mwaka wa tabu, lakini Yanga yaifuata Mbao kibabe, polisi Dodoma Jiji mambo ya iva FA.
Jipatie nakala yako hii Habari Leo na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Katika kurasa za michezo na burudani, nimalize na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na habari kubwa unasema Nabi asema mshaumia, achekelea matokeo, asema Yanga sasa mambo yameiva. Lakini kilichomponza Mukoko Yanga ni Pablo. Simba yaweka rekodi ya ajabu, Kiiza afanya sifa. Na hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kwa kutembelea tovuti ya M-Paper. Nikukumbushe tena kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Lakini pia tukutakie siku heri ya siku ya kuzaliwa kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nikutakie siku njema.